Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mnaonitizama kupitia TV yenu pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa hai, tunapumua pumzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bure bila malipo aina yoyote. Hii yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna budi kusema alhamdulillah kwa uchache wa kushukuru. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni baada ya muda mrefu kipindi chetu kile kiitwacho Zinduka na liweza kusimama kwa muda mrefu kutoweza kurusha kipindi hicho, japo wengine kunipigia simu kuniuliza shekhe, vipi? Nikasema inshallah nitaweza kuendeleza kile kipindi cha Zinduka, lakini kipindi hicho inshallah panapomajaliwa ndani ya wiki hii kitaanza kuruka tena inshallah, japo kuna baadhi ya mitihani mbalimbali za kituo chetu hiki cha TV, masala ya wifi, masala ya usafiri saa zingine, na masala ya speaker, mic za kuzungumza hatuna, tulikuwa nazo lakini zimeweza kupata ikhtilafu kidogo na zimeweza kuharibika, ndio maana vitu vingine unaviona vimepungua katika kipindi ambacho tunarusha kila siku kama Zinduka kama hiyo. Na kipindi Ahwal Masajid inshallah kitaendelea. Nafikiri wiki hii nitarusha episode ya part 4 nitakirusha inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni katika nasaha za dawa na pia ni miongoni mwa kukumbushana kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushaneni pale basi mnapokumbushana panaweza mkawaongoa watu wakawa waumini. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hasa leo ningependa kuzungumza na wazazi na walezi wa watoto wa Kiislamu. Naomba kuuliza swali, nyinyi wazazi mna matarajio gani kwa watoto wenu kuhusu upande wa dini? Mna malengo gani kwa watoto wenu upande wa dini? Mna ndoto gani kwa watoto wenu upande wa dini? Nikisema upande wa dini, dini hii watoto hawa wanafaa waisome na kusoma wenyewe wanasoma madrasa. Wazazi wengi tumeghafilika na tumejisahau. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, yati zaman ala ummati, itafika zama katika ummati wangu mimi, yuhibbuna dunya wa yansuna al-akhirah, watapenda dunia sana kusahau akhira. Wazazi na walezi, siku kama hii ya Jumamosi, hata kikukia clip kama hii, unaona wanafunzi walivyo, wanafunzi wanne watatu madrasa. Na si madrasa hii peke yake, ni madrasa nyingi ambazo kwamba wanafunzi wako wachache kama hivi unavyoona wanafunzi hawa wako kadhaa, watatu. Siku hii ya Jumamosi tukipigia simu maustadhi tunaambia wanafunzi wameenda mashuleni, wameenda shule. Tunauliza wazazi na walezi, je, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, hizi siku bado hazitoshi kwa hawa wanafunzi? Ni kitu gani hicho ambacho kwamba wanakisoma cha muhimu zaidi, au wanachokisoma ambacho kwamba siku hizo zote Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis hawakukielewa hadi Jumamosi ndio kielewe? Hizi wiki nyuma zote za nyuma ambazo kwamba wamesoma kuanzia saa 12, kuna wengine wanaingia mpaka usiku saa 11, kuna wengine wanaingia mpaka saa 12 na giza shuleni. Kuanzia muda huo mpaka saa 12 giza hadi giza, ni kipi ambacho kwamba huyu mwanafunzi hajakielewa siku zote tano hizo, ambapo kwamba sasa unamwongezea siku ya sita ambayo ni ya Jumamosi. Kwa hiyo wazazi na walezi, dini hii ya Uislamu ni dini lazima watu wajifunze. Dini hii ya Uislamu lazima watu waielewe. Uislamu una sheria zake, Uislamu una misingi yake, Uislamu ina desturi zake. Masikitiko makubwa leo hii, baadhi za misiba za Kiislamu utapata hata kuna baadhi za klipu nikiongelea swala la Busia hapa, utapata watu kutoelewa, watu kutojua, watu kutosoma. Kuna masala haya ya misiba ambapo kwamba watu wengi hukosea baadhi ya vitu, huchukulia kwamba mtu fulani asipofika kwenye matanga yake basi inakuwa sio vizuri, au inakuwa yani matanga ni kama haiswihi. Lakini tufahamu kwamba matanga au msiba ni vyema familia, kuna mtoto ndani mwa familia asimamie matanga ya kwao mwanzo hadi mwisho. Lakini sisi masikitiko makubwa, tunapata msiba tunakimbilia mashehe na maustadhi, na maustadhi hawa wakiwa bizi, pengine na dharura yake, asipofika kwenye matanga yako, ndio pale sasa, au msiba wako, ndio pale sasa wewe unaanza kurusha maneno makali kupitia mitandaoni. Shekhe fulani anachagua matanga, shekhe fulani anachagua msiba huu, aini msiba huu, anachagua msiba wa matajiri wa maskini. La, wajua misiba zetu hizi yategemea na familia yako. Familia yako ikiwa ni yenye kufahamika, familia yako ni kubwa yenye kufahamika, lazima watu watafika kwa wingi, wanafahamika. Umeona? Lakini sasa msiba wako ukiwa wewe sio mtu wa kuamiliana na watu vizuri, wa kutengana na watu vizuri, wa kuswali msikitini mwako, imamu anakufahamu, maratibu wa msikiti wanakufahamu, hata basi utapofariki wataokuja kuzika ni watu wachache tu. Lakini hiyo sio mada yangu. Mada yangu ni kwa wazazi. Madrasa ina umuhimu sana kwenye msingi wa maendeleo na makuzi kwa mtoto wako. Wallahi, siku ya Jumamosi sisi kama maustadhi na walimu wa dini tunapitia unyonge na changamoto. Watoto hawaji madrasa, wengi wanaenda mashuleni. Wazazi tunawaomba, unaposikia klipu hii, hebu jaribu kutafakari na kukaa chini. Sisi tuna dakika au tuna muda mdogo sana wa kusomesha watoto wenu. Siku ya Jumapili, wallahi ni muda mchache sana huu, kuanzia mathalan saa 2 hadi saa 10. Mtoto huyo asome Qur'an, mtoto huyo asome hadith, mtoto huyo asome fiqh, mtoto huyo asome sira, mtoto huyo tena haifadhishe tilawa, hifdhi, muraja kwa wakati huo huo. Haya masaa peke yake. Jamani wazazi, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Haya, baadhi ya madrasa, masikitiko makubwa, maustadhi wanasomesha hawana mishahara, hawalipi, wamejitolea fi sabilillah. Ni wewe tu kumleta mtoto wako kusoma madrasa. Pia mzazi, hilo pia linakushinda. Tutambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Si hapa sio mbora tu ile ilisoma Qur'ani, haijazungumzia ustadhi peke yake. Pia wewe mzazi mbora ambaye kwamba utamchukua mtoto wako msomeshe. Tunashindwa na jamii hii ya ndugu zetu wa Somali. Hata kuna musabaka sasa hivi, lakini tunashangaa sisi kama jamii ya Kiswahili tuseme, afu ni kusema hivi, lakini jamii ya Kiswahili tunakuwa na mawazo tu wanafunzi gani kwenda kusoma musabaka, kushindana musabaka. Hakuna ambaye kwamba wanaweza toka wakashinda musabaka, kwa sababu katika 100 tutapata ni watatu au wawili. Lakini ndugu zetu mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awafungulie. Wallahi, ukienda madrasa zao siku kama hii ya Jumamosi, wako wengi wanasoma, wameikumbatia Uislamu. Lakini sisi jamii yetu za Kiswahili ni mtihani mkubwa. Kuna baadhi ya wanafunzi Jumamosi wanaelekea shule, Jumapili pia wanaenda shule. Wallahi wabillahi watallahi, masikitiko makubwa. Yaani wamefanya sasa mbinu zote na utaratibu wote kuvuruga system ya watoto ya akili katika dini yao. Huyu mtoto atamjua vipi Mtume Muhammad? Huyu mtoto atajua vipi Mwenyezi Mungu? Huyu mtoto atajua vipi kuswali? Huyu mtoto atajua vipi kuoga janaba akiwa mkubwa? Huyu mtoto atajua vipi misingi na desturi za Kiislamu? Wallahi ni masikitiko makubwa. Tunaomba kama ni serikali ya Kenya, tunaomba tupate nafasi hii Ya siku ya Jumamosi na Jumapili, kama ni sheria ya kiserikali, tunawaomba serikali mtupe nafasi tuweze kuwasomesha watoto masomo ya dini, kwa sababu siku ya Jumamosi ni siku muhimu, siku ya Jumapili ni siku muhimu huyu mtoto kusoma. Huku bara sehemu za Busia na sehemu zinginezo, si kama Mombasa. Mombasa wakitoka shule saa 12 wanaingia madrasa jioni, lakini huku system hiyo imeshindikana, na tumejaribu kuweka system hiyo, wanafunzi wakitoka shuleni waje madrasa, lakini imekuwa ni mtihani. Mzazi analalamika kwamba mtoto wake amechoka, mtoto wake ana assignment, mtoto wake ana homework, mtoto wake hivi, mtoto wake hivi, mpaka hiyo system ya kusomesha jioni basi imekuwa ni mtihani. Lakini je, tunawauliza wazazi, huyu mtoto atapata nafasi lini ya kusoma dini yake? Wakifunga half term au ni likizo shuleni, huyu mtoto badili ya aje madrasa, mtoto huyu anasafirishwa kwenda kwa bibi yake, kwa nyanya yake. Mtoto huyu anasafirishwa kwenda sijui nyumbani kusalimia mjomba, kusalimia shangazi. Madrasa imeiwacha. Madrasa ikifunguliwa tena mpaka msukumane na mzazi. Wazazi, tunaelekea wapi? Dini hii ya Uislamu tutawasomesha vipi watoto wetu? Ndio maana utapata mmomonyoko wa kitabia umekithiri. Watoto hawana heshima, watoto hawana tarbia na akhlaki ya Kiislamu, kwa sababu bado hawajapata mafunzo ya Kiislamu. Wallahi, naongea haya na masikitiko makubwa, kama miongoni mwa walimu wa madrasa, kama miongoni mwa wasimamizi wa wanafunzi wa madrasa, tunapitia changamoto kubwa na masikitiko makubwa sana, watoto kutofika madrasa siku ya Jumamosi na Jumapili. Ukiangalia taklipu nimekuwekea hapo, wanafunzi ni watatu. Sasa huyu ustadhi aache shughuli zake, aache mambo yake, asomeshe wanafunzi watatu. Jamani wazazi, kama akili ya mtoto wako ndani ya siku 5 haijaelewa, haiwezi ikaelewa kwa siku moja au siku mbili, siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwani siku ya Jumamosi na Jumapili kuna miujiza gani ndani ya siku hizi? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku zote 5 hizi hakuelewa. Hakuelewa hesabu, hakuelewa science, hakuelewa social studies, hakuelewa chochote. Jumamosi na Jumapili utaelewa? Na kama walimu pia wa shule wakisema kwamba eti hawaja wana recover syllabus zao, lakini siku ya Jumamosi na Jumapili tafuteni mbinu ya kurecover masomo yenu ya shule, lakini sio kutumia Jumamosi na Jumapili kurecover masomo yenu ya shule. Sisi kama walimu wa dini, hawa watoto tutawasomesha saa ngapi? Tutawasomesha lini hawa watoto? Ni uchungu na inauma zaidi wazazi. Mzazi kuwa na msimamo, qul amantu billahi thumma istaqim, sema unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe na msimamo. Nafikiri Jumamosi na Jumapili sio system ya serikali kama navyoelewa mimi, kwa sababu nimefanya research baadhi ya watu, haiko kwenye mfumo wa kiserikali. Serikali nafikiri inatambua Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili baadhi hata wanafunzi sio wa Kiislamu, wa Kikristo pia nafasi pia kwenda kanisani hawana. Jumapili mtu anaenda kanisa, anaenda shuleni, sasa kanisani anaenda saa ngapi? Haya, kuna wengine ndugu zetu wa Kristo pia Jumamosi unaelekea kanisani, siku ya Jumamosi pia hii watenda vipi kanisani? Tumemsahau Mungu, tumemsahau Allah. Ndio maana maisha yatakuwa magumu, ndio maana maisha yanazidi kuchanganya watu, madeni hayaishi, misukosuko haziishi, kila maradhi inaingia ya ajabu ajabu. Leo ukiangalia mpakani Busia, Ebola tayari ishaingia, tulikuwa na corona. Hiyo yote ni mitihani. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakristo, Waislamu, turudini kwa Mungu, turudini kwa Mungu. Lazima huyu Mwenyezi Mungu tumsome, huyu Mungu lazima tumjue jamani. Haya masomo tutasoma mpaka lini? Kama siku 5 hajaweza kuelewa, ataelewa siku 2? Wazazi, nazungumza kwa uchungu na inauma. Siku ya Jumamosi na Jumapili, tafadhali tunawaomba watoto hawa, unaonisikia ni mzazi au ni mlezi, sehemu yote katika Kenya hii, ni Mombasa, ni Busia, ni Kisumu, ni wapi, tunaomba siku ya Jumamosi watoto hawa waruhusiwe kwenda madrasa tafadhali. Na Walimu wa shule, sote ni walimu, sote ni wazazi, sote tunafundisha malezi bora, lakini tunawaomba nafasi hii ya Jumamosi na Jumapili, tunawaomba mtuachie sisi walimu wa dini tuwasomeshe. Na nafasi ya Jumapili na Jumamosi, kama ni Wakristo pia ndugu zetu, muwaruhusu watoto hawa waende kanisani, wamjue, wamuombe Mungu. Jamani, maisha haya bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna maisha. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani, huu ni ujumbe wangu kwa wazazi na kwa serikali. Tunawaomba kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya walimu wa madrasa, kama hakuna aliyezungumza basi mimi kijana mdogo, pengine mdogo wa ilmu pengine, lakini nawaomba wazazi pamoja na walezi na serikali kiujumla, tunaomba nafasi ya Jumamosi na Jumapili isiwe ni siku ya shule, iwe ni siku ya kusoma madrasa, iwe ni siku ya kumjua Mungu. Kama ni Mkristo aende kanisani, kuna Bible school. Kama ni Mkristo basi aende shule zao za Kristo, wasomeshwe Biblia, wasomeshwe kuhusu Mungu. Na kama ni Muislamu basi aje madrasa asomeshwe misingi ya Kiislamu, asomeshwe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia, nafikiri klipi hii itaenea, na klipi hii inshallah kama utapata, tunaomba usambaze kwa mwingine, tunaomba umfikishie mwingine, naye mwingine amfikishie mwingine ujumbe huu au ombi hili kwa wazazi na walezi na kwa serikali ya Kenya. Tunaomba siku ya Jumamosi muwaruhusu watoto hawa waje madrasa, isiwe ni siku ya shule kama siku za kawaida Jumatatu na Jumanne. Kama mtoto huyu hakuelewa siku tano hizi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa, hatoelewa siku ya Jumamosi na Jumapili. Kama mtoto wako ni haelewi, ni haelewi tu. Na walimu msitafute mbinu ya kumaliza silabasi zenu na kisha kuharibu msingi hawa watoto. Tunaomba tafadhali muweze kuchukulia kwa umakini ombi langu hili, watoto hawa wapate kusoma masomo yao ya dini, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo mengi au machache, ningependa nikomee hapa, na kama nitakuwa nimemkwaza yoyote anayenitizama na ananisikiza, basi naomba msamaha, kwa sababu alkamalu lillah, alikamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimezungumza haya kwa nia nzuri na kwa uchungu, kuwatakia watoto wenu mazuri mbele. Maisha haya hayaishii hapa, kuna maisha baada ya hapa. Je, ukifariki ukaenda kumkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaenda kumjibu nini ndugu zangu? Kwa hiyo tujitahidi kufanya mema hapa duniani, na pia kesho tukiondoka katika huu ulimwengu, basi tuna maisha mazuri huko tunapoelekea. Kwa hao mengi au machache, naitwa Ustadh Zamyl Alfarshi au Muzammil Alfaruq, ambaye kwamba ni msimamizi na mwanzilishi wa madrasa hii ya Hasbunallah Islamia ambayo kwamba inapatikana Kenya, Busia. Kwa hayo mengi au machache, nikutakie kila la kheri.